Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameitaka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kukamilisha sheria ya kulinda taarifa za watu ili kuhakikisha taarifa zinalindwa kwa lengo la kudumisha usiri kwa wagonjwa. Samia ametoa agizo hilo katika uzinduzi wa mfumo wa M-Mama, mfumo wa usafirishaji wa dharura kwa wajawazito na watoto, ukilenga kupunguza vifo vya mama na mtoto. Mfumo huo M-Mama unatarajiwa kutoa huduma hiyo kwa mikoa 14 ya bara na visiwani, jambo ambalo linamsukuma Rais Samia kutaka kukamilika kwa sheria itakayosimamia taarifa za watu.
Sio taarifa zimeshakusanywa, mama huyo kachukuliwa taarifa zake, tumbo lina sentimita ngapi, mtoto yukoje tumboni, taarifa hizo tunazikuta kwenye mitandao zinasambaa. Hapana. Ile sheria ya kulinda taarifa za watu naomba ikamilishwe na taarifa hizo ziende zikalindwe.
Rais pia anagusia suala la lishe.
Kwa maana hiyo, niziagize halmashauri zote zitakazopitiwa na mpango huu kama nilivyoziagiza mwanzo kuangalia suala la nutrition, lishe bora kwa wajawazito, na nikawataka watenge fedha na tukawa tunasaidiana kwenye kadi lile, wana saini na saini kuona matumizi ya fedha na jinsi lishe ya mama wajawazito inavyopanda. Nitawasainisha pia hapa wakuu wa mikoa.
Serikali imejipanga vipi kuongeza nguvu katika mpango huo wa M-Mama?
Tumeanza na ujenzi wa miundombinu ambapo vituo kadhaa katika ngazi ya vijiji, kata, wilaya, mikoa na zile hospitali za rufaa, miundombinu kadhaa tumejenga na kazi ya ujenzi inaendelea. Lakini kazi ya kununua na kuweka vifaa tiba katika vituo hivyo tunavyovijenga inaendelea. Na mwaka huu uchumi wetu umetoa nafasi ya ajira zipatazo 32,000 ndani ya taifa letu. Kati ya hizo nyingi zitakwenda kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu bila shaka.
Mawaziri wenye dhamana wanaeleza umuhimu wa mfumo huo wa M-Mama.
Hii ni kazi nzuri ambayo imeungana teknolojia na ubunifu wa namna ya kuitumia. Kimsingi, wizara inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha uwepo wa miundombinu, mifumo stahiki, kuchochea ubunifu katika matumizi ya TEHAMA kwa maendeleo ya uchumi na kijamii. Hii ni pamoja, Mheshimiwa Rais, na ujenzi wa mkongo wa taifa ambao serikali yako imetenga fedha za kutosha. Mfumo huu utafanya kazi vizuri kama mkongo wa taifa utafika kila mahali, huduma za mawasiliano zikiwafikia kila mahali, bila shaka mfumo huu utakuwa mzuri na ufanisi wake utaongezeka zaidi.
Kwenye zahanati tutaangalia dawa hii amepewa mgonjwa nani. Mheshimiwa Rais, unatupa fedha nyingi sana za dawa, haijapata tokea. Tumeshapokea zaidi ya bilioni 200 za dawa, lakini dawa ukienda ziko kwenye makaratasi, kwa wananchi hakuna dawa. Vodacom wako tayari kushirikiana na Wizara ya Afya. Tunakwenda kuangazisha mfumo wa kufuatilia dawa toka tunaiagiza mpaka mtumiaji wa mwisho.
We take M-Mama to 15 regions, including Dodoma.
Naye afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Vodacom, Mohamed Shamil, amesema
Your Excellency, through the Vodafone Foundation, we are committing another $10 million to the M-Mama partnership with your government, which will transport 300,000 women in the next 5 years and save the lives of an estimated
mfumo wa M-Mama ulianza kwa majaribio mwaka 2013 katika baadhi ya halmashauri ikiwemo Sengerema, ambapo watu wasiopungua 12,000 wamefikiwa na huduma hiyo.
Malezi ya mama, elimu ya mama haina ada wala cheti, ila ni zaidi elimu ya cheti.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Instagram, Twitter na Facebook. Hii ni Daily News Digital.